Hii leo ni siku ya watoto duniani ambayo ilianzishwa kwa mara ya kwanza kunako mwaka 1954 kama siku ya watoto wote, na lengo kubwa hasa ni kujadili masuala mbalimbali yanayowagusa watoto, ikiwa inaadhimishwa kila ifikapo Novemba 20 duniani kote. Na tutafahamu kwa kina zaidi kuhusiana na mengi hapo baadaye, lakini sasa tusikie baadhi ya kile ambacho watoto wanaeleza.
Kwa jina naitwa Nila Abdul Mujib Bajwa, nipo darasa la 4. Kuhakikisha kwamba najilinda kutokana na mazingira hatarishi, nikitoka shule nahakikisha naenda nyumbani moja kwa moja, ili nikikutana na mtu ambaye simjui sitakuwa na mazungumzo naye aina yoyote. Na kwa mfano akiniita jina au akitaka kunipa zawadi, nitakataa na kuondoka.
Jina langu naitwa Angel William, nasoma darasa la 5. Kwa kuhakikisha najilinda na sehemu hatarishi, kwanza nitatembea sehemu na watu, labda nitembee na kikundi au nitembee na mtu zaidi ya mmoja. Pia nitazingatia muda wa kutembea, isiwe usiku sana, na kutembea kwenye vichochoro na kutembea usiku labda usiwe na mtu. Nitazingatia hivyo.
Jina langu naitwa Timothy Avit Othman. Katika kuhakikisha kujilinda na mazingira hatarishi, kwanza ni kutembea kwa makundi katika ukiwa unaenda nyumbani, na hata ukiwa nyumbani ukiwa kama umetumwa sehemu wakati wa usiku na hata wakati wa mchana. Mbili ni kwenda kuto kucheza njiani au kukaa na makundi mabaya, kwa sababu hao watu wanaweza kuwa na watu ambao wanaweza kuwateka watoto wa kiume au na wa kike. Namba mbili, ukiwa umepanda bajaji usikubali bajaji akwambie kwamba naenda hapo mbele kumchukua mtu naenda hapo mbele kuchukua mtu afu na kurudisha kwenu, maana anaweza kuteka.
Jina langu ni Najim Shakir, nasoma darasa la 5. Nipo hapa ili niongelee kuhusu jinsi ya kujikinga dhidi ya hatari. Namba 1, kutopokea vitu au zawadi.
Jina langu ni Kali Kimtindo Maswanya, nasoma katika shule ya Tigwani Nursery Primary School, nasoma darasa la 5. Naweza kujiepusha na mazingira mabaya kwa kuto kuzurura, kujiepusha mazoea na watu wazima na kutopokea zawadi kwa watu ambao siwajui.
Kwa jina naitwa Dina Mujuni Anatori, nasoma darasa la 4. Leo naenda kuzungumzia namna ya kujiepusha katika mazingira hatarishi. Natakiwa nisipokee zawadi kwa watu ambao siwajui. Nikitoka shuleni nirudi nyumbani moja kwa moja ili nisipatwe na watu wabaya ambao wanaweza kufanyia matendo mabaya watoto. Na hii nawaambia watoto wenzangu, mjiepushe kwa kupita njia moja kwa moja kwenda nyumbani na msipite vichochoroni, ili mwepuke mazoea na watu hatarishi katika maisha yenu.
Jina langu ni Brighton Abineri Weston, ninasoma darasa la 6. Mimi nikiona kwamba ninafanyiwa kitendo kibaya, nitaenda kuripoti kwa wakubwa zangu. Kama ni shuleni, nitaripoti kwa walimu, nyumbani, hata kwenye vituo vya polisi.
Jina langu ni Macklin Festo 6bet, nasoma darasa la 5 katika shule ya Tigwani. Katika mazingira mabaya, nikimwona mtu anataka kunifanyia kitu kibaya, kabla hajanifanyia nitaenda kuripoti kwa mtu aliye karibu na mimi, aidha shuleni au nyumbani au.
Watoto hao wakitoa maoni yao na kuzungumza kile wanachokifahamu juu ya wao kuwa salama, ikiwa leo ni siku ya watoto duniani na wao wameendelea kulindwa kwa namna mbalimbali na imeendelea kuenziwa hii siku tangu mwaka 1954 ilipoanzishwa, na tarehe 20 Novemba 1959 Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa lilipitisha tamko la haki za mtoto, na mwaka 1989 Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa lilipitisha mkataba wa haki za mtoto. Tangu 1990 siku ya watoto duniani pia inaadhimishwa kumbukumbu ya Tarehe ambayo Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa lilipitisha azimio na mkataba wa haki za watoto. Kulijadili hilo, studio tupo na ACP Leah Mbunda, mkuu wa kitengo dawati la jinsia na watoto polisi kanda maalum Dar es Salaam. Lakini mambo yakiwa sawa, tutaungana pia na Koshuma Mtengeti, huyu ni mkurugenzi mtendaji wa shirika la Jukwaa la Utu wa Mtoto CDF. Karibu sana kamanda.
Asante sana.
Ndio, leo ni siku ya watoto duniani. Ni kipi ambacho pengine kinapaswa kuzungumzwa zaidi siku kama ya leo?
Siku ya mtoto duniani imewekwa mahususi kwa ajili ya kukumbusha jamii, kupaza sauti kuhusu malezi ya watoto na kuwaepusha na vitendo vya ukatili. Kwa hiyo hii siku inamhusu kila mtu katika jamii. Kwa sababu mtoto analelewa na watu wengi. Kwa hiyo hapo kuna wajibu wa jamii, wazazi, serikali, lakini hata taasisi za kiserikali na zisizo za kiserikali. Zote ni kuona jinsi gani inamlinda huyu mtoto. Kwa hiyo ni siku mahususi sana ya kupaza sauti, kueleza ulimwengu kwamba watoto wanapitia madhira gani na tuwaepushe vipi na hayo madhira.
Sawa sawa. Kwa hali ilivyo Tanzania, watoto wapo salama kiasi gani nchini?
Tanzania sio kisiwa. Kwa kweli watoto siwezi nikasema kwamba wako salama 100%. Watoto wanapitia madhira makubwa kila sehemu. Sasa hivi unakuta maeneo mengi hata yale ambayo tulikuwa tunategemea kwamba ni mazuri kwa ulinzi wa mtoto, unakuta na yenyewe si salama tena kwa mtoto. Mtoto anapitia madhira kuanzia nyumbani. Anapokuwa nyumbani, wazazi, walezi wamekuwa wakitenda matendo ya ukatili kwa watoto. Tumeona hizo kesi. Lakini pia mtoto anapokuwa shuleni, walimu tunawakabidhi watoto wetu tukijua kwamba wao ndio watakaokuwa nao muda mrefu. Lakini pia vitendo vimetokea mashuleni. Lakini hata kwenye nyumba za ibada kule tunategemea kwamba tunaenda kumjenga kiroho mtoto ili aje awe raia mzuri. Lakini akifika kule na kwenyewe tumeshuhudia vitendo vya ukatili kwa watoto vimekuwa vikitendeka pale. Kwa hiyo kila sehemu imekuwa si salama sana kwa mtoto. Ndio maana tunapaza sauti kwamba kila mtu ajue kwamba ana wajibu wa kumlinda mtoto.
Ni mambo gani hasa ambayo yamebadilika na kusababisha watoto kukosa usalama hata yale maeneo ambayo tunategemea wawe salama?
Kiufupi ni mmomonyoko wa maadili. Mmomonyoko wa maadili katika mila na desturi zetu, lakini pia utandawazi. Watu wanapoona mambo mengine yakitendeka katika nchi zingine, basi wanapenda kuja kujaribu. Lakini pia ushirikina. Ushirikina na wenyewe umekuwa kichocheo pia cha kusababisha ukatili kwa watoto. Mtu anaambiwa nenda kambake mtoto mdogo, utakuwa tajiri. Unakuta ndio yale matukio tunayaona kwamba baba amembaka mwanae, mtoto mdogo wa miaka 3 amebakwa. Yaani yale yanaingiliana kwenye ushirikina. Kuna sababu nyingi ambazo zimepelekea haya matatizo sasa hivi kuwa mengi. Lakini cha msingi hasa ni mmomonyoko wa maadili.
Sawa sawa. Ni kesi za namna gani ambazo zimekuwa zikiripotiwa kwenye dawati? Umetaja hilo la ushirikina, pengine labda yapo madhira mengine ambayo watoto wanakutana nayo kwa sababu mbalimbali.
Kesi ukatili uko wa aina mbalimbali. Kwanza mtoto sisi tunasema analindwa kabla hajazaliwa. Kwa sababu kuna vitendo vya ukatili pia anatendewa kabla hajazaliwa, ikiwa mimba tu. Kutokana na ukatili wa huku anaofanyiwa mama, mtoto utakuta anaweza kuzaliwa na magonjwa, mfano VVU, mama alibakwa na mtu ambaye ana ugonjwa, au mtoto anazaliwa kabla ya wakati kwa ajili ya vipigo vya mama mjamzito, kazi nyingi, chakula, lishe duni, yote ukatili unaanzia hapo kwa mtoto akiwa bado tumboni. Lakini anapokuja kuzaliwa anakutana tena na vitendo sasa vya jamii inayomzunguka. Kuna kubakwa, kulawitiwa, kutelekezwa, kupigwa, Kuchomwa moto, kukeketwa, yani matendo mengi tu ambayo mtoto anatendewa baada ya kuzaliwa sasa akiwa duniani.
Lakini kupitia hayo ambayo yamekuwa yakiripotiwa katika dawati, ni hatua gani ambazo mmekuwa mkichukua?
Kimsingi polisi kazi yetu sisi ni kushughulika na makosa yote ya jinai. Na haya makosa niliyoyataja yanaangukia kwenye makosa ya jinai. Kwa hiyo jambo la kwanza, ile ripoti inapoletwa kituoni kwenye dawati, tunachokifanya ni kuangalia ili kosa ni kama ni la jinai, basi tunafungua kesi. Lakini wakati huo juhudi kubwa sana za kumtafuta mtuhumiwa. Lakini pia tunamwangalia yule manusura, je, anahitaji msaada gani kwa wakati ule? Kama anahitaji msaada wa kitabibu, basi tunahakikisha haraka sana tunampeleka hospitali kwa ajili ya kupata matibabu. Lakini kama anahitaji swala la kisaikolojia, tuna kwenye kitengo chetu tunao watu wa saikolojia kumpa utulivu. Kwa hiyo kama anahitaji mahali pa kuishi, maana unaweza kukuta mtoto ametendewa hayo makosa hana sehemu ya kuishi, basi huwa tunawasiliana na taasisi zingine, ustawi wa jamii, ambao wenzetu wanashughulika na mambo ya kuangalia mtoto ataishi wapi. Kwa hiyo kuna vitu vile muhimu ambavyo tunaviangalia, lakini pamoja na hayo, kama ni la jinai, tunahakikisha kwamba ile kesi inaenda haraka, tunahakikisha tunakusanya upelelezi kwa haraka, na tunahakikisha kuwatunza mashahidi ili kesi hii itakapokwenda mahakamani ikalete mafanikio. Kesi yote ili ilete mafanikio inategemea ilivyoandaliwa tangu mwanzo. Kwa hiyo ukiandaa vizuri kesi tangu mwanzo italeta mafanikio chanya mahakamani.
Sawa sawa. Dawati mna jukumu kubwa sana na la muhimu sana kuhakikisha masuala haya ya ukatili pia yanamalizika kwa watoto. Ni namna gani nyinyi kwenye dawati mmekuwa mkitatua ama mkimaliza changamoto za watoto licha ya kuwa mpaka hivi sasa bado zipo zinaendelea na tunashuhudia watoto wakiendelea kufanyiwa ukatili?
Kwa zile changamoto ambazo ni za kijinai kama nilivyosema, sheria inachukua mkondo wake. Tunahakikisha tunampeleka mtuhumiwa na mahakamani kwa kufanya taratibu zote za upelelezi na kila kitu. Lakini kama kwa mengine ambayo ili asiendelee kutokea, dawati huwa tunatoa elimu. Tunatoa elimu kwa jamii inayomzunguka mtoto. Elimu ambayo itamfanya jamii ijue ukatili ni nini, madhara ya ukatili, sababu za ukatili na kuepuka kufanya ukatili. Na elimu hii tumekuwa tukiitoa sehemu mbalimbali. Kwanza kwa walengwa wenyewe ambao ni watoto, kuwapa uelewa, ajue hata tendo la ukatili ni lipi. Akifanyiwa hivi ni dalili ya ukatili. Na pia ajue akaripoti wapi na kwa wakati gani. Hii elimu tunaitoa mashuleni, shule ya msingi, sekondari, na sasa hivi tumeshaenda vyuo vya kati mpaka vyuo vikuu katika kampeni yetu ile Tuwaambie Kabla Hawajaharibiwa ambayo tulizindua hivi karibuni. Kwa hiyo elimu ile baada ya kuwapa wale watoto, lakini pia tunatoa elimu kwa jamii kwenye mikusanyiko mbalimbali. Tumesema mpaka kwenye nyumba za ibada, watu wa dawati tunafika kule kwa ajili ya kutoa elimu sasa kwa jamii nzima, kueleza madhara ya ukatili. Jamii iwe ielewe. Wengine wanajikuta wanafanya ukatili kutokana na mazingira ya ukuaji katika mila na desturi. Wote tumekuwa katika mila zetu na desturi. Kwa hiyo unakuta mila nyingine na desturi inaruhusu ule ukatili na kuliona jambo la kawaida. Unapomwelimisha kwamba hili sio jambo la kawaida na ni kosa kisheria, basi mtu anaelewa na anaweza akaacha lile kosa. Lakini pia tumekuwa tukipita kwenye mikusanyiko, mfano masokoni, mikusanyiko ya feri, nani ya mabasi hapa Magufuli, Katika kutoa elimu.
katika kutoa elimu. Tutarejea hapa. Kwa sasa tuungane na Koshuma Mtengeti ambaye ni mkurugenzi mtendaji wa shirika la Jukwaa la Utu wa Mtoto. Na mwanzoni tu mwa mwezi huu ulifanyika mkutano kule Bogota, mji mkuu wa Colombia, hasa kujadili kuhusiana na namna ambavyo watoto wanaweza wakaondokana na ukatili ama ulinzi wao pia kuimarishwa, na uliwakutanisha pia viongozi kutoka mataifa mbalimbali ikiwemo Tanzania. Na kwenu Koshuma, mmekuwa mkifuatilia kwa karibu pia kuhusiana na kile ambacho kilijiri. Pengine utueleze ni mambo gani hasa ambayo yalionekana kuweza yakitumika kama yakifanyiwa kazi yataondoa huu ukatili.
Asante sana Dahilda, asante sana Dahilda. Naitwa Koshuma Mtengeti, kama ulivyonitambulisha, ni mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya Jukwaa la Utu wa Mtoto, Children's Dignity Forum, CDF. Ya kumekuwa na mkutano uliofanyika tarehe 7 hadi 8 kule Colombia, ambapo pia serikali yetu ilishiriki na wadau wengine wa masuala ya kutokomeza ukatili dhidi ya watoto, na kuna masuala ya msingi ambayo yalijadiliwa pale Colombia. La kwanza kabisa ilikuwa ni katika kuweka mazingira salama ya watoto shuleni. Tunajua kwamba ukatili umekuwa ukitokea sana mashuleni. Tumeona taarifa nyingi sana, hata hivi karibuni tumeona taarifa ya kule Bukoba ambako mtoto alibakwa na mwalimu wake. Lakini vile vile mkutano wa Bogota pia umejadili swala zima la jinsi gani wahanga wa ukatili wanaweza wakapatiwa huduma. Lakini pia kama ulivyokuwa namsikiliza hapo mwakilishi wa dawati la jinsia na watoto, pia mkutano wa Bogota umejadili swala zima la masuala ya mila potofu na jinsi gani vitu vinaweza kufanyika. Lakini vile vile ulijadili masuala kama 10 hivi, masuala ya ukatili mitandaoni, uwajibikaji wa vyombo vya dola, uratibu wa masuala ya ukatili, kwamba jinsi gani masuala haya yanaweza yakaratibiwa, uwajibikaji, lakini vile vile viwango vya kuangalia jinsi gani masuala haya yanaweza yakatatuliwa. Na la msingi zaidi, serikali yetu ya Tanzania pia imeweza kutoa ahadi zake jinsi gani inaweza ikashughulikia masuala ya ukatili. Imeahidi kuwekeza pesa katika maeneo mbalimbali, na imeahidi kuwekeza pesa katika maeneo matatu. Swala zima la kuhakikisha kwamba kunakuwa na mazingira salama shuleni ya watoto, swala zima la hizi mila potofu, lakini pia na swala zima la jinsi gani wanaweza wakashughulikia masuala ya malezi na makuzi, hasa masuala ya wazazi na walezi katika kutokomeza ukatili. Na kuna pesa ambazo zimeahidiwa zitawekwa hapo, kutakuwa na madawati yatawekwa shuleni, kutakuwa kuna vikundi vya wazazi vitaundwa, wazazi watapewa uwezo wa kuweza kushughulika na haya masuala. Lakini pia ni muhimu tukajadili changamoto mbalimbali ambazo zipo. Kwangu binafsi nikiliangalia changamoto wakati serikali inapanga kuwekeza hizi pesa zote kwenye haya maeneo, lakini tugundua ukatili unaendelea sana. Tungependa kuona hatua stahiki zinachukuliwa. Tukiongelea swala la mila potofu, tunajua wazi swala kwa mfano la ukeketaji alikuwa anaongelea mwakilishi wa dawati hapo. Ukeketaji unafanyika waziwazi Tanzania na ni kinyume cha sheria. Hivi karibuni tumeona kule Tarime watoto wakikeketwa wakikimbia. Ni hatua gani zinachukuliwa stahiki kwenye hili swala? Lakini pia swala la mila potofu, masuala ya ndoa za utotoni, masuala ya mimba za utotoni, kuna hatua gani? Mimi nadhani kwamba ni muhimu tungeona kwamba serikali inachukua hatua stahiki kabla hata ya kuwekeza pesa. Hizi pesa zinaweza kufanya kitu kingine kile. Lakini kuna swala la sheria, tunaona kwamba kwa sheria ya ndoa ambayo inaruhusu watoto kuolewa inabadilishwa, watoto wanalindwa na sheria wasiolewe, watoto wanalindwa dhidi ya mimba za utotoni, lakini pia wanapewa haki zao stahiki kurudi kule. Kwa hiyo kuna mambo ambayo yapo hivyo kwamba bado tunalega katika kuchukua hatua stahiki kwenye masuala ya ukatili, ingawa pia tunaona kwamba kuna uwekezaji ambao serikali imepanga kufanya.
Naam, kumekuwa pia na mashirika mengi pamoja na taasisi binafsi zisizo za kiserikali. Kwenu nyinyi mmekuwa mkifanya jitihada gani pia katika kuwasaidia watoto hao hasa katika masuala ya ulinzi?
Katika masuala ya ulinzi tumekuwa tukifanya mambo mbalimbali. Kwanza kabisa hata nikianzia hapo ambapo pia tuna mwakilishi, tumekuwa tukifanya kazi kwa karibu sana na dawati la jinsia na watoto, ikiwa ni pamoja na kuhakikisha kwamba dawati hilo linachukua hatua stahiki katika masuala mazima ya kuweza kupata taarifa na kuchukua hatua, lakini na kesi kufika mahakamani. Swala la kukuza uelewa katika jamii kuhusiana na masuala ya ukatili, lakini pia swala la kujengea watoto wenyewe uwezo ili waweze kutoa taarifa za ukatili, kwa sababu ukawa ukijua kwamba ukatili unafanyika katika familia, ngazi ya familia, ngazi ya jamii, na watu wengi wanaotenda ukatili dhidi ya watoto ni watu wa karibu wa watoto. Kwa hiyo ni muhimu sana kuweza kuwajengea watoto uwezo wenyewe waweze kutoa hizi taarifa, lakini vile vile sio kutoa tu taarifa, pia vyombo stahiki viweze kuchukua hatua sasa pale ambapo taarifa inatolewa na kumlinda huyu mtoto. Lakini vile vile tumekuwa tukihakikisha kwamba Wanaume ambao wengi ndio ambao wanatenda ukatili ukilinganisha na wanawake. Pia tunafanya kazi na vikundi vya kina baba kuhakikisha kwamba wanaume wanachukua hatua stahiki, wanakuwa mababa bora, wanaangalia watoto wao vizuri, lakini pia wanachukua wajibu wao muhimu wa kuweza kulinda watoto katika jamii. Lakini tunafanya kazi pia na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hivi karibuni tumekuwa na mikutano mbalimbali na kamati za Bunge, serikali, kuhakikisha kwamba kunakuwa na sheria, kunakuwa na sera ambazo kweli ni rafiki kwa watoto ambazo zinalinda watoto.
Na sasa kwa kifupi, ni mambo gani ambayo mnashauri yafanyiwe kazi ili kuongeza ulinzi na usalama kwa watoto?
Jambo la kwanza kabisa, ukiangalia mkutano uliofanyika juzi ambao serikali imeshiriki kwa karibu sana katika level ya juu, kwa sababu waziri wetu alikuwa pale anafanya uwakilishi. Jambo la kwanza kabisa tungependa kuona kwamba sheria ambazo bado ni kandamizi kwa watoto zinabadilishwa. Sheria ya ndoa iko pale inaruhusu watoto kuolewa, sheria kama hii inabadilishwa. Lakini jambo la pili la msingi ni kwamba wale watoto ambao wamepata madhara ya ukatili, kwa mfano watoto ambao wamepata ujauzito wakiwa mashuleni, watoto ambao wamebakwa, basi pia wanapata haki stahiki ya kuweza kurudi mashuleni bila kuwa na kikwazo chochote, wapate haki yao ya elimu. Lakini vile vile tungependa kuona uwekezaji mkubwa sana kwenye masuala mazima ya elimu ya watoto kuweza kujitambua katika masuala, kujitambua katika wao wenyewe ni wakina nani, wana haki gani na wanaweza kwenda mbele, ikiwa ni pamoja na kupewa elimu nzima ya kujilinda dhidi ya masuala yote ambayo yanawaletea madhara.
Naam, asante sana, tunashukuru kwa hili. Na pengine wakati tunaelekea kukamilisha, kuna wakati mwingine ushahidi katika baadhi ya kesi ambazo zinafikishwa inakuwa ni swala ambalo linaelezwa kuwa na changamoto kupatikana. Katika kesi kama hizo ambazo zinahusu watoto na katika dawati mnazipokea, lakini labda ushahidi pia unakuwa mgumu kuonekana ama kufikia kwa urahisi, ni mambo gani hasa ambayo mnafanya katika mazingira hayo?
Hizo kesi kweli unakuta kesi inakosa ushahidi, labda kwa kuna sababu mbalimbali. Kuna sababu wakati mwingine taarifa inachelewa kufika. Kwa hiyo hata ikifika pale mkienda eneo la tukio mnakuta kwamba ushahidi mwingi umetoweka. Lakini pia unakuta wakati mwingine mashahidi kutokutaka kutoa ushahidi. Yaani mtu unaambiwa alikuweko pale kwenye tukio, lakini ukija kumhoji anakwambia mimi sikuweko, labda kwa kuogopa lawama yule labda ni jirani yake au ni nani.
Ndugu.
Lakini kimsingi kesi yote ni ushahidi. Kesi yote ni ushahidi. Kesi ambayo haitakuwa na ushahidi ina maana kwamba mwisho wake hautakuwa mzuri. Ndio maana sisi polisi kupitia dawati tunajitahidi sana, tunahimiza jamii kutupa taarifa mapema mno, ili yale ya kitaratibu na sheria tuweze kuyachukua mapema katika kuandaa hizo kesi. Na endapo itaonekana tu kwamba mtu mwingine anataka tu kuivuruga kesi, labda imeripotiwa mapema, tumeifanyia ushahidi kila kitu, inapoenda mahakamani mwingine hataki kwenda kutoa ushahidi wakati yeye ni shahidi, hilo ni kosa. Kwa hiyo na yeye atashtakiwa kwa kwenda kutoa ushahidi. Lakini pia kuna wengine wanamalizana, yaani unakuta kwamba mtuhumiwa ameshazungumza, na hasa kama mtuhumiwa aidha ni mwanafamilia kwenye aliyetenda kosa lile, baba au kaka au mjomba, unakuta familia inakaa, au mwingine ni umaskini, unani wa vipato.
Ameshazungumza.
Mtenda kosa labda ni mtu mwenye uwezo, anamwambia tu basi tumalizane hapo. Ndio maana tunarudi sana kwenye jamii kutoa elimu kwamba haya utakayoyatoa hapo nani yake ni kubwa sana, effect yake. Unakuta mtoto anakuwa na lile jeraha. Wewe unajiona yeye 300,000 utakayoipokea saizi imemaliza kitu, lakini tunaiambia jamii kwamba huyu mtoto ameshalawitiwa. Unaposhindwa kumpeleka kwenye vyombo vya sheria, ile athari baada ya ukubwani ndio tunakuta tuna mashoga, kwa sababu ameshindwa kulindwa. Lakini pia yule mhalifu hajapata adhabu yoyote. Kwa hiyo ina maana ataendelea. Leo amemlawiti huyu, kesho anaenda mlawiti huyu, akiona kwamba kumbe kunazungumzika. Kwa hiyo jamii tunaiasa sana na tunaishauri sana wasimalizie makosa nyumbani na waje mahakamani kutoa ushahidi ili mtuhumiwa na yeye apate stahiki yake.
Naam, asante sana ACP Leah Mbunda, na tunashukuru sana pia kwa elimu hii. Ni mkuu wa kitengo cha dawati la jinsia na watoto polisi kanda maalum ya Dar es Salaam. Tunakushukuru pia Koshuma Mtengeti, mkurugenzi mtendaji wa shirika la Jukwaa la Utu wa Mtoto CDF. Tunakutakia majukumu mema hapo Arusha.
Asante sana.
Naam, shukrani sana. Tunakamilisha hivyo leo ikiwa ni siku mahususi ya watoto duniani, na ni muhimu kuendelea kujadili namna bora ya kuwalinda na kuwapa usalama watoto. Bado tuko nawe katika Morning Trumpet.